Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi ashabihi wa sallam tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah ambaye ametuwezesha kuendelea kukumbushana masala mbalimbali yahusuyo dini yetu tukufu ya Kiislamu. Walillahi alhamd, darsa iliyopita tulitazama na kuzungumza kwa kina juu ya masala ya aljabira wallusuq wallafaif, juu ya masala ya mtu ambaye anatawadha ama kuoga, lakini sivyo bahati akawa yupo katika matibabu ya kuunga moja katika sehemu ya mwili wake, hivyo akafungwa lile POP au muhogo kama wanavyoita wengine, au akapatwa na jeraha au aliyopatwa na jeraha likapelekea kubandikwa plasta katika jeraha hilo au kufungwa bandeji, lakini wakati huo huo yuwapaswa atekeleze ibada mbalimbali na kuwa tahara. Je, hukumu yake ni ipi anapotaka kutawadha ama kuoga? Tukaangalia kwa kina kabisa masala hayo. Leo kwa idhini yake Allah taangalia mlango mwingine, nao ni mlango wa atayammum, kutayammam ama kutayamam. Katika mlango huu tutagusia nukta kuu nne za muhimu ambazo ndio zimesheheni mafunzo ya kutayammam. Tutaona kwanza kabisa kutayammam ni nini? Neno atayammumi, neno atayammumu fi lugha, neno hili la Kiarabu atayammum katika lugha ya Kiarabu lina maana gani? Ndugu zangu, neno hili lina maana alqasd, kukusudia. Tayammamtu kadha au tayammamtu fi'li kadha wa kadha, tayammamtu fi'la kadha wa kadha, nimekusudia kufanya hili au lile. Ina maana kukusudia, lakini hiyo ni maana ambayo inatumika katika lugha ya Kiarabu. Neno hili lina maana gani? Hiyo ndio maana yake. Ama katika sheria sasa, tukizungumza juu ya sheria ya Kiislamu, tukisema atayammum au kutayamamu, kuna kusudiwa nini? Ni maana hii ifuatayo: huwa mashul wajhi wal yadaini bisaidi at-tayyib, nako ni kupangusa uso na mikono miwili kwa udongo uliokuwa tahara, ala wajhin makhsus, kwa mtindo maalum, sio kupangusa pangusa tu, bali ni kwa mtindo ambao sheria ya Kiislamu umefundisha uso na mikono vipanguswe kwa mtindo huo. Lakini taabudan lillahi taala, unafanya hii kwa kutaabadi kwa Allah, yani ni kumtii, ni utii wa Allah kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au ni utii kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, manake ni ibada hii. Hiyo ndiyo taarifa au maana ya kutayammam. Ama hukumu yake ni nini? Je, yafaa haifai? Hukumu tayammum wa dalilu mashru'iyatihi. Tutaona hukumu ya kutayammam na ushahidi uliopo katika jambo hili la kutayammam. Twafahamu atayammum mashru'un, jambo la kutayammam ni jambo la kisheria, lipo katika sheria, halijazuliwa wala kuzushwa. Wa huwa rukhsatun min Allahi azza wa jalla liibadihi, na hii ni ruhusa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Wa huwa min mahasin hadhihi sharia, nayo kutayammam kunaonesha uzuri wa sheria hii ya Kiislamu, pale ambapo mtu anakuwa hana budi isipokuwa atayammam kwa sababu ambazo zinamfanya asiweze kutumia maji. Kwa hiyo ni uzuri wa sheria ya Kiislamu. Wa min khasa'is hadhihi al-umma, na ni katika majambo maalum ambayo umma huu umepewa ya ruhusa hii. Na sheria hii tunaipata pia au ushahidi wa kwamba jambo hili lipo kisheria, tunarejea katika aya iliyopo katika sura ya 5, Suratul Maida aya ya 6. Imezungumza mengi ya kutawadha, kisha ikaongea kwamba ikazungumza aya hiyo, in kuntum marda au ala safarin au jaa ahadun minkum min alghait au lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Allah akasema, mkiwa mna hali ya janaba, au mkiwa wagonjwa, au mko safarini, au akaja mmoja wenu kutoka kukidhi haja msalani, au mkakutana na wake zenu, manake janaba, kisha msipate maji, hamkuyaona na kuyapata maji, basi ukusudieni udongo uliokuwa tahara. Famsahu biwujuhikum, panguseni nyuso zenu, wa aidiakum minhu, na pia panguseni mikono yenu kutokana na huo udongo wa mchanga. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj, Allah hataki kukufanyieni shida na matatizo na ugumu. Walakin, lakini Allah yuridu liyutahhirakum, anataka kutoharisheni na kusafisheni. Waliyutimma ni'matahu alaykum, na aitimilize na kuikamilisha neema yake kwenu ninyi. La'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mazungumzo haya yanaonesha sheria na ruhusa iliyopo katika jambo la kutayammam, kwamba hili ni ruhusa. Lakini pia yameonesha hata viungo vinavyotayamamiwa au vinavyokusudiwa katika tayammum, navyo ni uso na mikono miwili. Lakini pia ikaonesha hekima ya kutayammam kwamba Allah hataki kutilieni uzito katika dini yenu. Wewe ni mgonjwa, uko mahututi, ukitumia maji utadhurika, basi Allah anakufanyia wepesi kwa kupatia njia nyingine ya kutayammam. Umekosa maji, hauna budi, lazima uswali, utekeleze ibada, Allah anakutilia wepesi wa kuonesha njia nyingine ya kutayammam. Aya hiyo ya 6 ya sura ya 5 Suratul Maida ni ushahidi wa kuruhusa hii ya kutayammam. Lakini pia kuna kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam isemayo, as-sa'id at-tayyib kafik wa illam tajid al-ma'a 10 hijaj. Mtume anasema udongo uliokuwa msafi na tahara wa kutosha watosheleza kujitoharisha kwao kwa udongo huo, yani kupitia udongo huo Hata usipopata maji kwa zaidi ya miongo 10 au miaka 10, wewe waweza tumia udongo tu na mchanga ukajitoharisha. Fa idha wajadta almaa fa amissahu basharatak, lakini ukipata maji basi moja kwa moja maji hayo yatumie kwenye ngozi yako, maana yake moja kwa moja tawadha. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kauli ya Mtume isemayo ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tuhura, nimejaliwa mimi au imejaliwa kwa ajili yangu ardhi kuwa ni sehemu salama ya kutekeleza ibada. Masjidan ni msikiti, yani sehemu ya kusujudia na kuswali. Wa tuhura na tahara. Ju'ilat liyal ardu, imejaliwa ardhi kwa ajili yangu mimi, manake na umma wake huwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Masjidan ni sehemu ya kufanyia ibada, wa tuhuran na tahara na safi. Lakini pia waqad ajma ahlul ilmi ala mashru'iyyati tayammumi idha tawafarat shurutuhu, na pia wanazuoni wa elimu ya dini, mafuqaha, watu wa sheria ya Kiislamu, nao wamekubaliana juu ya sheria hii ya kutayammam pindi ambapo zinapatikanwa shariti zake. Maanake si kutayammam tu ukijiamlia, tutaziona sharti zake huyo. Wa annahu qa'imun maqama at-taharati bilma'i, na kwamba jambo la kutayamam linakaa au kusimama pahala pa kujitoharisha kwa maji, iwe ni kuoga ama kutawadha. Wasahihu annahu rafi'un lilhadathi, na sahihi ni kwamba jambo la kutayamam linaondosha hadathi. Fayubahu bihi ma yubahu bitatahhuri bilma'i min as-salati wat-tawafi wa qira'ati al-Qur'ani wa ghairi dhalik. Basi kwa kutayamam huhalalika yale yote yanayohalalishwa kwa tahara ya maji. Mfano wa hayo ni swala na kutufu, yani kuzunguka al-Kaaba, usomaji wa Qur'ani na mengine hayo. Kwa hiyo hakuna shaka ukisha tayammam fahamu kwamba hata mengine si lazima tena kutumia maji, yanahalalika yote yaliyokuwa yanahalalishwa na jambo zima la kutumia maji. Wabidhalika tathbutu mashru'iyatu tayammum bilkitabi wassunna walijma'i. Kwa hayo yaliyotangulia kuna thibiti sheria ya kutayammam katika kitabu, yani Qur'ani, wasunna, yani hadithi sahihi, wal ijma'i, na makubaliano ya wanazuoni. Jambo lingine la tatu, la pili, ni yepi hayo masharti ambayo yakisibu sasa mtu ndio anapaswa atayammam? Yani vigezo gani ambavyo vinatumika sasa, vikiwepo vigezo hivyo mtu hapa ana ruhusa ya kutayammam. Yubahu tayammamu inda al-ajzi an istimali al-ma'i, ni halali au yafaa kutayammam pale ambapo mtu anashindwa kutumia maji, imma lifaqdihi, ima kwa kukosekanwa maji, au likhawfi ad-darari min istimali limaradhin fil jasadi au shiddati al-bard, au mtu akahofia madhara yatakayopatikanwa kwa ajili ya kutumia maji kwa sababu ya maradhi yaliyomsibu katika mwili wake au baridi kali. Hapa jambo lingine linakuja, maana kutayamam si kwamba mtu lazima awe anaumwa au yakosekane maji, hata baridi kali kali kabisa, wewe huumwi mzima kabisa, lakini baridi ni kali, ukahofia nikitumia maji nitapata madhara, hata kama ni asubuhi una janaba, tayammam. Lakini kuthibiti huko kwamba kweli madhara yatapatikana. Lakini sasa hivi mashaallah kuna hita, sijui kuna majagi ya nini, sijui kuna gesi, kuna vitu vingi sana. Kama njia hizo zipo za kuchemsha maji, wewe utapaswa uchemshe maji na si kutayamam badala ya kuoga ama kutawadha.
Lakini kwenye maradhi kuna mwingine haijalishi maji ni ya moto au maji ni ya baridi, anadhurika kutumia maji kutokana na maradhi yaliyomsibu. Huyu pia anatakiwa kutayamam. Kwa hiyo bana chemsheni maji bana, hapana, huyu anataka kutayamam. Kwa sababu kinachoangaliwa ni illa ama sababu ya nini ya kutayamam. Nini hapa? Ni kudhurika. Kwa jambo la kudhurika likiwepo tu moja kwa moja mtu atayamam bila kujalisha maji haya ni ya moto au maji ni ya baridi. Na hayo ni kwa mujibu wa hadithi ya Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu, anasema alaika bis-sa'idi at-tayyib fa innahu kafik. Mazungumzo ya Mtume alisema, basi jilazimishe wewe kutumia mchanga uliokuwa tahara, kwani huo unakutosha. Na itakuja mafafanuzi wa jambo hilo katika mazungumzo yetu. Tuangalie sharti ambazo zimewekwa za kutayama ambazo zimenukuliwa na wanazuoni takriban sharti 6. Kwanza an-niyya. Kwanza ni nia, wa hiya al-azmu, wa hiya azmu al-qalb ala istibahati as-salah, nako ni kuazimia kwa moyo juu ya mtu kuihalalisha ibada ya sala au nyingineyo kwa kutumia kutayammam. Waniyatu shurutu fi jami'i al-ibadati wa tayammum ibada, na ilivyo kawaida nia ndiyo sharti kubwa la ibada zote, na ibada na kutayamam ni sehemu, ni ibada pia. Kwa sharti la kwanza nia. La pili alislamu, fala sihu min kafirin liannahu ibada. Sharti la pili ni Uislamu, kwa sababu haiswihi kwa asiyekuwa Muislamu, kwa sababu hili jambo tayamam ni ibada. Tatu alaqli, ni akili timamu, fala sihu min ghairi alaqili kalmajnuni walmughma alayhi, haiswihi kutayamam kwa mtu asona akili, yani mwenda wazimu, kichaa, mwehu au chizi, na yule ambaye ametokwa na akili, ima kwa jambo lolote lile la kuzimia na mengineyo. La tatu at-tamyiz, ni upambanuzi. Fala sihu min ghairi almumayyaz, haisihi kutayamam kwa mtu ambaye hana upambanuzi wa majambo. Wa huwa man kana duna sabi'a, naye ni mtu ambaye yuko chini ya umri wa miaka 7, huyo bado hajapata upambanuzi. La tano ta'adhur istimali alma'i imma li'adamihi liqawlihi ta'ala falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Na pia jambo la tano ni ta'adhur istimali, kuwa na udhuru wa kutumia maji, ima udhuru huo liadamihi, kwa kukosekana wa maji, kwa kauli ya Allah isemayo falam tajidu ma'an, hamkupata maji, fatayammamu sa'idan tayyiba, basi ukusudieni mchanga uliokuwa tahara. Wa qauluhu sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume rehma na amani ziwe juu yake, inna as-sa'ida tayyibu tahurun tahurul muslim wa in lam yajidu al-ma'a 20 sinina 10 sinina. Kwa hakika udongo uliokuwa mzuri na tahara, udongo mzuri ni tahara kwa Muislamu hata asipopata maji kwa takriban miaka 10. Fa idha wajada almaa falyumissahu basharatahu, na akipata maji basi agusishe maji hayo na kuyapakaa katika mwili wake. Fa inna dhalika khairun, basi hilo la kwake ni khairi. Taadhur hiyo ni udhuru wa kukosekana maji. Au li khawfi dharari biistimalihi, au kumtu kuhofia madhara ya kutumia maji, imma li maradhin, ima kwa maradhi yatazidi au yatachelewa kupona. Na hilo ni kwa mujibu wa kauli ya Allah isemayo wa in kuntum marda, na mkiwa ni wagonjwa. Ile aya inayozungumzia masuala ya kutayammam. Na hadithi ya Mtume isemaje? Qatalahumullahu halla sa'alu idha lam ya'lamu innama shifa'ul al-'ayyi as-su'ali wis-su'alu. Na kauli ya Mtume katika kile kisa cha yule mtu ambaye alikuwa ana majeraha katika mwili wake mengi baada ya ghazwa min ghazwati, Baada ya vita vilivyopiganwa wakati huo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na ikawa impelekea hata maradhi yakawa yamemsibu yule mtu. Ikafika muda wa kuswali kutekeleza ibada, akawa na josho kubwa. Maswahaba akamwambia, wewe oga tu, hapa hakuna namna, sheria ni kuoga tu. Matokeo yake yule mtu akakoga. Baada ya kuoga ikapelekea kifo chake mtu yule. Habari hizi zikamfikia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, akasema qataluhu, wamemuua mwenzao hawa. Qatalahumullah, Allah naye awaue, maanake awalaani. Halla saalu, kwa nini hakuuliza? Kwa nini hakuuliza jambo hili? Idha lam ya'lamu, endapo pale hawafahamu mambo ya sheria. Innama shifaul ayyi, kwa hakika si vinginevyo ponyo na tiba ya asiyejua. As-sualu ni kuuliza, tiba ya mjinga ni kuuliza. Kwa hiyo hii ikionyesha pia mtu mwenye maradhi yuwapaswa kutayammam badala ya kuoga, kwa sababu maradhi yataongezeka, yanaweza kaongezeka au yakachelewa kupona au kwa sababu ya kudhurika zaidi. Na hadithi nyingi. Hadithi nyingine ni ambayo imesimuliwa na Amr ibn As radhiyallahu anhu annahu lamma bu'itha fi ghazwati dhata salasili, alipotumwa katika vita vya dhata salasili inaitwa hivyo, qala, akasema ihtalamtu fi lailati barida, nilijiotea katika usiku wa baridi mno. Manake aliota akiwa anafanya tendo la ndoa na hakuta kuna maji katika nguo zake, manake ametokwa na manii. Sema nilijiotea katika usiku wenye baridi kali mno, shadida, tena kali mno. Ihtalamtu fi lailati barida shadidul bard fa ashfaqtu in ightasaltu an ahlak, nikahofia nikapata mashaka kwamba nikioga hapa nitaangamia, nitadhurika manake. Fatayammamtu, nikatayammam, wasallaitu bil ashabi bi ashabi, nikawaswalisha maswahaba salata subhi, sala alfajiri. Kwa hiyo jamaa huyu sahaba Amr ibn As alijiotea usiku, akaamka, akatayammam na akaswali kuwaswalisha tena maswahaba radhiallahu anhu swala alfajiri. Ni dhahiri kwamba mtu mwenye kuhofia juu ya maji ya baridi kuyatumia yaruhusiwa mtu kufanya nini? Kutayamam. Utaona hapa kuna mambo kama matatu yanayotakiwa mtu ayazingatie, yakitokea haya mtu anaruhusiwa kutayamam. Moja ni maradhi. Moja kwanza ni kukosekana wa maji, jambo la kwanza. Kukosekana maji, maji hakuna, tutayamam. La pili ambayo takiwa mtu atayamam ni mtu ni mgonjwa, maradhi. Maradhi ambayo akitayamam, akitawadha yataongezeka au atachelewa kupona au atadhurika. Kwa hiyo ima akitawadha au kuoga, maana tayamam inaingia kwenye kutawadha na kuoga pia. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ni hofu. Mtu akahofia nikitawadha au nikioga kwa baridi hii nitadhurika, nitapata madhara, mwingine na ngiri sana nini na kadhalika. Hizi sababu kuu tatu ndizo ambazo katika sheria zinamruhusu au zinatoa ruhusa kwa mtu kutumia udongo au mchanga uliokuwa tahara badala ya kuoga ama kutawadha. Dhahiri eh? Naam, jazakumullah khair. Sharti la sita, an yakuna tayammu biturabin tahurun ghairu najsin, mtu atayammam kwa mchanga uliokuwa tahara usiokuwa najisi. Katurabi alladhi asabahu baulun wa lam yutharu minhu, haifai mtu kutayamam kwa mchanga udongo uliokutwa au uliopatwa na haja ndogo na haujatoharishwa udongo huo. Lahu ghubarun yualliqu bilyadin in wujida liqaulihi ta'ala, na pia yuwafaa mtu atayamam udongo ambao una vumbi kama utapatikana, kwa mujibu wa kauli ya Allah isemayo fatayammamu sa'idan tayyiba, basi tayamamuni udongo uliokuwa tahara. Famsahu biwujuhikum, panguseni nyuso zenu, wa aidiakum minhu, na mikono yenu kutokana na huo udongo. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, amesema huyu mwana wa Abbas Allah amwiradhi yeye na babaye, as-sa'id turabul harth. Sema as-sa'id maana yake ni udongo ule ambao ni unakusudia ule udongo wa vumbi vumbi. Turabul harth ni mfano wa mtu anavolima, anapopiga jembe lake namna hii, zile vumbi zinazotoka zinazokusudiwa hizo. Watayib, na ulioko mzuri, at-tahir maana yake uliokuwa tahara. Fa in lam yajidu turaban tayammama bima yaqdir alayhi min ramlin au hajarin liqawlihi ta'ala fattaqullaha mastata'tum. Ikiwa mtu sasa hajapata huo mchanga tena wenye vumbi vumbi, basi mtu huyo atatayamam kwa udongo ambao labda hauna asili hata vumbi vumbi au hata mawe, jiwe juu ya jiwe, liqaulihi ta'ala, kauli Allah mtukufu, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mola wenu au mcheni Allah kwa kadri muwezavyo, yani uwezo naangaliwa. Waqala al-Auza'i rahimahullah, ar-ramli min as-sa'idi, kwamba mchanga udongo ambao umekauka ambao haupeperuki kwa vumbi ni katika sa'id, nao ni sawa sana mchanga upeperukao, yani kwa maana wenye vumbi vumbi. Akisisitiza kwamba si lazima mchanga ambao unatayamam lazima uwe wa vumbi vumbi, inawezekana isiwe hivyo. Jambo la tatu yanayobatilisha makuharibu tayammum, wa hiya al-ashya'u allati tufsiduhu, nao ni majambo mambo ambayo yanaharibu atayammum. Mubtilatuhu thalatha, yanayobatilisha ama kuharibu tayammum ni matatu. Moja, yubtilu tayammum an hadathi al-asghari bimubtilati al-wudu'i wa an hadathi al-akbari bimujibati al-ghusli min janabatin wa haid wa nifasin. Yanayobatilisha tayammum ni yale yote pia yanayobatilisha udhu. Kila jambo ambalo linabatilisha udhu na kuharibu, wapaswa kutawadha upya, basi hilo pia linabatilisha nini? Tayammum. Taangalia yote tuliangalia kule nyuma tuliyazungumza. Na pia kila jambo ambalo linamwajibisha mtu akoge, na pia linabatilisha udhu. Mtu akapatwa janaba kutana na mwenza wake, tayammum inabadilika, ibatilika. Hedhi na nifas, yote haya yanabatilisha udhu wa tayammum. Fa idha tayammama an hadathi al-asghar, mtu akitayamam dhidi ya hadathi ndogo, thumma bala au taghawwata, kisha akaenda haja ndogo au kubwa, batala tayammumuhu, imebatilika tayamamu yake. Lianna tayammum, kwa sababu tayammum badalun anil wudhu, ni badala ya udhu. Wal badalu lahu hukmu al-mubdal, na badili na badala ina hukumu ya mbadili. Na badili ambao ni tayammum ina hukumu ya kilichobadilishwa kwacho ambacho ilikuwa ni udhu. Kwa hiyo hukumu ya udhu inaenda kwenye hukumu ya tayammum maana yake. Wakadhalika tayammamu anil hadathi al-akbar, hivyo hivyo mtu akitayamam kwa ajili ya hadathi kubwa inayomlazimisha yeye kuoga, hali kadhalika inabatulika kwa yale yanayolazimisha mtu kuoga. Mtu ana janaba au mtu amaliza ada yake ya mwezi au ada ya kujifungua, akawa na dharura zile tatu tulizozungumza, zile tatu dharura tatu zilizozungumza zile za nini za kutayamam, ambazo ni kukosekana maji ama maradhi ama kuhofia kutumia maji. Basi mtu badala ya kukoga kwa ajili ya janaba au hedhi au nifas akatayamam, maana yake huyo ana tahara tayari. Lakini akimtokea mambo yale yale ambayo yanabatilisha swala la kukoga, maana yake akapatwa na janaba, tayammum imebadilika, imeharibika. Au akaingia kwenye ada ya mwezi, tayammum imeharibika. Au akaingia kwenye ada ya kujifungua, tayammum imefanya nini? Imebatilika. La tatu ambayo inabatilisha tayammum ni wujudul ma, kupatikana kwa maji. In kana tayammum li adamihi, ikiwa mtu alitayamam kwa ajili ya kukosekana maji, maji yamepatikana. Umetayamam, maji yalikuwa hakuna, maji yamekatika, unamaliza tu maji hayaanza kutoka kwenye bomba, shekhe, imebatilika moja kwa moja, kafanya nini? Katawadhe. Imeeleweka hilo?
Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, nalo hilo ni kauli yake rehma na amani juu yake, fa idha wajadta almaa fa amissahu basharatak, ukipata maji basi yatumie kuosha mwili wako. Na hadithi hiyo ilitangulia kule maelezo yake pale mwanzo. Tatu, linalobatilisha tayammum, zawalul udhri alladhi min ajlihi shuri'a tayammumi min maradhin wa nahwihi, kuondoka kwa udhuru ambao kwa ajili ya au kwa sababu ya udhuru huo ndipo ikapatikana sheria ya kutayammam. Wewe ulitayammam kwa ajili ya maradhi yanayokusibu, sasa maradhi yameondoka moja kwa moja. Mfano ulikuwa na baridi kali kali kabisa kiasi kwamba endapo utaoga basi mambo yatakuwa si mazuri, utadhurika. Kwa tayammam, ghafla hujasali au baada ya swala kaonekana baridi hakuna, joto limerejea, hali ni nzuri, hapo tayammum yako imebatilika. Lazima pia ufanye nini? Unapotaka kutekeleza ibada lazima uoge kama ni jambo la kuoga, lazima utawadhe kama ni jambo la kutawadha. Jambo nambari 4 la mwisho katika mazungumzo yetu ya leo, sifatu tayammumi, sifa ya kutayammamu au ain au mtindo, namna ya kutayammamu. Wa kaifiyatuhu, na namna yake kutayamam, ayanwi, ni mtu kunuia kwa moyo wake, thumma yusammi, kisha aseme bismillah, wa yadribu al-ardha biyadayhi darbatan wahida, kisha apige ardhi kwa mikono yake kwa pigo moja, kwa yadayhi huma maana yake viganja vyake kwa pigo moja hivi namna hii. Thumma yanfukhuhuma, kisha atapuliza viganja vyake, au yandahuhuma, au atapangusa hivi, au unafanya tena hivi, yote inaruhusiwa. Baadhi wanasema lazima ufanye hivi, usigusishe hivi. Thumma yamsahu bihima wajhahu wa yadayhi ila rasighaini, kisha atapakaa kwa viganja vyake viwili uso wake na nini na mikono yake paka katika vifundo viwili. Atafanya pap, fanya hivi, kisha sio mpaka huku. Baadhi ya wanazuoni sio mpaka huku, lakini kwa hadithi iliyokuja rasighaini ni hivi, ni haya maeneo yanayotenganisha kati ya mkono na kiganja. Kwa hiyo ni maeneo haya tu. Ukitaka, baadhi wamesema hivyo, tutaona hapa. Warasighan, rasighan mafsali ma baina al-kaffi was-sa'ida. Na rasighan ni mafsal, ni sehemu inayotenganisha kati ya kitanga nani kiganja na saida. Kwa hiyo hiyo ndio inatakiwa ipakawe, waipake au ipanguse wakati wa kutayammam. Lihadithi Ammar radhiyallahu anhu wa fihi atayammamu darbatan lilwajhi walkaffaini. Na hilo ni kwa mujibu wa hadithi ya Ammar mwana wa Yasir. Katika hadithi hiyo anasema kutayammam ni pigo moja kwa ajili ya kupangusa uso na viganja viwili. Na hadithi ya Ammar isemayo innama kana yakfika an tasnaa hakadha fadaraba bikaffihi darbatan ala al-ardi thumma nafadaha thumma masaha bihima dhahiri kaffihi bishimalihi au dhahiri shimalihi bikaffihi thumma masaha bihima wajhah. Hadithi inasema alikuwa anamuelekeza namna ya kutayama mtu mwingine, anasema inakutosha wewe, ya kutosha wewe, yakfika an tasna hakadha, inakutosha kufanya hivi. Akamuonesha. Fadaraba bikaffihi darbatan ala al-ardi, akapiga kwa viganja vyake viwili pigo moja juu ya ardhi. Thumma nafadaha, kisha akakunguta viganja vyake vile. Thumma masaha bihima dhahiri kaffihi, kisha akapaka Kwa viganja vyake viwili hivyo nje ya viganja vyake kwa mkono wake wa kushoto, manake hivi, kisha wa kulia hivi. Umeeleweka eh? Au dhahiri shimalihi bikaffihi, au nje ya mkono wake wa kulia wa kushoto. Kwa nini? Kiganja chake, manake alifanya pap hapa, ametumia ndani ya mkono hapa, ndani ya mkono huu wa nini wa kushoto akapangusa huku, ndani ya mkono wa kulia akapangusa huku, tunazungumzwa. Thumma masaha bihima wajhahu, kisha akapakaa pia uso wake, halikadhalika aliupakaa hivyo au alipangusa hivyo. Kwa hiyo huo ndio upakaaji, na kuna kauli ya darbatain ambayo imekuja baadhi ya maeneo, hasa kwenye baadhi ya vitabu vya madhhab Imam Shafi'i kwamba darbatan lilwajhi wa darbatan lilyadain, kwamba pigo la kwanza au pigo moja unapangusa uso wako na pigo moja lingine kwa mikono miwili, yote inasibu. Lakini hadithi nyingi zimepokelewa kwa mtindo wa pigo moja, kwa maana ya kupangusa uso wako na pigo hilo hilo ukapangusia mikono yako miwili. Hayo ndiyo ambayo tumependa tuyachukue siku hii ya leo katika mlango wa kutayamam na sheria zake na shuruti zake kwa ujumla. Wallahu a'la wa a'lam. Naam, swali zuri. Umetawadha ama kuoga kipindi cha baridi, maji unayo, ukaenda ukatawadha au ukaoga. Kama ni kutawadha, manake vile viungo vya kutawadha vimefikiwa na maji, maji yako ya moto unayo machache. Isivyo bahati, baada ya kumaliza kutawadha na maji mmalizika, kuona kuna sehemu imebaki haijafikwa na maji, ima wakati wa kuoga ambayo inapaswa mwili mzima ufikwe na maji, ama wakati wa kutawadha ambapo yapaswa viungo vinavyooshwa vifikwe na maji, na maji ndio ushamaliza hivyo. Je, naweza nikamalizia kwa kutayamam? Hukumu yake ile, kama ni kutawadha kote kushaharibika, kubatilika. Kama ni kuoga kote kumeharibika. Kama tulivyosema kule nyuma kwamba ikitokea umetawadha, baada ya kutawadha ukakuta sehemu ya mguu wako kuna sehemu ikufikwa maji, hukumu yake nini tulisema? Unaanza upya sio? Kwa hiyo na hili sasa utaenda badala ya kutawadha utakwenda kwenye kutayamam. Hali kadhalika hivyo hivyo umetawadha lakini kuna sehemu maji hayajafika, unaangalia, oh, maji sehemu fulani hayajafika vizuri na maji yameisha, hakuna maji kabisa. Manake hukumu yako ile kutawadha hakukusihi, kuliharibika kote, kwa hukumu yako utaenda kutayamam. Kwa hiyo hapo Sheikh utatayamam na haitohesabika umeoga ama umetawadha. Utaanza upya kabisa kwa hukumu nyingine ya kutayamam, kwa hukumu ile ya kukosekanwa kwa maji.
Hata kama yapo lakini ya baridi.
Ndio umekosa hapo. Sasa hapo hukumu itakuwa ni nyingine tena. Hapo kama ni maji ya moto ndio yalikuwa machache na hakuna njia ya kuchemsha mengine, hukumu yako ni ile ya kutayamam kwa sababu ya kuhofia kutumia maji kwa madhara yatakukuta. Tafsiri yake ndio hiyo kwamba mtu mwenye janaba hukumu yake ni kuoga, akapata dharura kati ya zile tatu ambazo zinampasa atumie maji, atumie atayamam badala ya maji, nazo kukosekanwa kwa maji ama maradhi ambayo akitumia maji basi atachelewa kupona au atamuongezea maradhi au madhara mengine, au kuhofia kwamba nikitumia maji huna maradhi, kuhofia nikitumia maji nitadhurika. Kwa hiyo ukao na janaba, hukumu yake wewe utatayamam na tayari ni sawa na kuoga, wala hakuna shaka yoyote. Ukitawadha, ukitaka unuie mawili yote kwa pamoja inawezekana pia. Safisha viungo vyako vizuri na nini, kisha nuia kutayamam kwa ajili ya kuoga na hapo hapo kwa ajili ya kutawadha. Hauwezi kufanya mara mbili. Jambo lile lile sawa sana na ile kuoga. Unaweza kunuia kuoga mpaka kutawadha.
Kuchunga tu ni kwamba usifanye jambo ambalo litapelekea kutenguka kwa udhu, kugusa sehemu za siri, kutokwa na upepo na kadhalika. Kwa hiyo utanuia moja kwa moja yote mawili kwa wakati mmoja. Kwa maana wewe umeamka na janaba asubuhi, maji hakuna, una dharura ya kutotumia maji, unatayamam na tayari hapo nia yako ni kutayamam kwa ajili ya kuoga na kutawadha, unaweza kuswali. Ndio tafsiri yake. Sio na tayamamu ya kwanza hii ni kwa ajili ya kuoga, ya pili hii ni kwa ajili ya kunini, ya kutawadha. Hapana. Na umeeleweka eh? Unakadiria tu yoyote vile, hapakosekani vumbi. Wewe utapiga ukutani, hata ndani unaweza kupiga ukutani, unakadiria hapa kuna vumbi, basi. Wamekubaliana wanazuoni kwamba hivi vyombo vya usafiri vyote ni sehemu ya ardhi, wanasema. Kwa hiyo wewe utapiga kama kwenye ukuta wa nyumbani kwako ama kwenye ukuta wa usafiri wa treni au wa meli au basi au chombo kingine cha usafiri. Unapiga hapo mara moja, unatayamam, tayari umepata udhu wako. Allahu a'lam. Njia zote mbili, unaanza uso kisha unafatia mikono yako, kama aya ilivyosema, famsahu biwujuhikum wa aidiakum minhu, panguseni nyuso zenu, ikaanza nyuso na pia na mikono yenu kutokana na huo nini, udongo au mchanga. Kwa hiyo aya iko wazi, imebainisha hilo katika kuzungumzia. Kwa hiyo unaanza vile vile uso unafuatia mkono kama Allah alivyoanza katika aya hiyo ambayo ni aya ya 6 ya Suratul Maida, sura ya 5, famsahu biwujuhikum wa aidiakum minhu, panguseni nyuso zenu na mikono yenu kutokana na huo mchanga. Nimesema kuna aina mbili, kwa maana moja ni pigo moja pap, unapangusa uso wako na mikono yako, ndio aina ya kwanza. Aina ya pili, baadhi ya wanazuoni, pigo moja pap, unapangusa uso wako, kisha la pili pap, unapangusa mikono yako. Naam, haitakiwi maji, unasema kwamba viungo utakao vioshe, sio? Haitakiwi maji kwa sababu ya maradhi, sio? Njia yoyote unayotumia kujisafishia itakubalika, sababu kwanza vile viungo vina hukumu nyingine ya kunini, ya kustajmar. Tulisoma kule kwenye istijmar, kutumia mbadala wa maji ambao lile halina ulazima kwa kuna udhuru, ni hiari. Tukasema kuna ngazi tatu: kutumia maji ndiyo ngazi bora, au unasema tuanzie chini huko, kutumia istijmar, kutumia mbadala wa maji, toilet paper, sijui mawe na vitu vinginevyo, njia ya kwanza inaruhusiwa hata kama maji yapo. Njia ya pili ni kutumia maji, ni bora hii. Njia ya tatu ni kutumia vyote viwili, unaanza ile kutumia toilet paper, unafuatia maji ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo njia zipo zingine za kujisafisha kwa kupitia vitu vingine. Kwa hiyo utajisafisha sasa na mtu ambaye ameenda haja, maji hakuna, jisafisha kwa kama ni chochote kile alichotumia. Baada hapo utaenda kwenye kutayamam kwa ajili ya kuoga au kutawadha, jisafisha kama kawaida. Na tutaona ziada ya mazungumzo hayo katika mlango unaofuata ambao ni mlango wa an-najasat, masuala ya najisi. Tutaona namna ya kuondosha najisi. Maki hapo ni hiyo masuala ya kuondosha najisi. Naam. Tayib. Kesho insha Allah tutaingia mlango muhimu sana, nao ni mlango wa an-najasatu wa kaifiyatu tathhiriha, najisi na jinsi ya kuziondosha ama kuzitoharisha najisi hizo. Tutaona maana ya najisi katika lugha na sheria, tutaona aina mbalimbali za najisi na pia jinsi ya kujitoharisha najisi hizo, kuondokana nazo. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.